Yes, ni kutokea hapa visiwani Zanzibar tunazungumza michezo, lakini pia mapema kabisa Pasi Milioni kutokea jana ashaingia Zanzibar. Tuzungumze naye pengine hamasa hii kuelekea mchezo huo, mapema kabisa kuingia Zanzibar, nini haswa wanategemea kutoka kwa Simba yao? Kwema kwanza.
Fresh fire moto muke dedanga che shega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimeingia ndani ya Zanzibar, ndani ya uchumi wa blue. Niko vizuri kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimeamka salama usalmini. Mazingira ya Zanzibar si unajua hali ya hewa eh? So mbaya sana na kwetu kule bara. Kwa hiyo nimefarijika, niko vizuri, nimeamka nikiwa na afya njema, na kama ulivyonikuta asubuhi na mapema niko maeneo ya uwanja wa Amaan. Target ni dua na sala zetu. Twende pale katika tunapopahitaji wana Simba wote tuna kiu. Kiu imetaradadi kuelekea katika mechi yetu na jamaa zetu wa Stellenbosch kutoka South Africa. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naona kabisa tunaelekea na Pasaka ndo kama unavyoiona, na mimi kama kesho Mungu akijalia nitakuwepo pale Minara Miwili Ngome Kongwe Mtakatifu Joseph katika misa yangu ya asubuhi kabisa na mapema. Kwa hiyo niko na afya njema dadangu, na kama unavyoona wadau mbalimbali wa Simba Sports wanamiminika Zanzibar, target kuja kuisupport timu yetu, na wale ambao hawatopata bahati ya kuja huku basi dua na sala zao ndo sisi ambazo tunazozihitaji ndugu yetu.
Kama ulivyosema kwamba Pasaka, unaamini Pasaka inakwenda kuisha vyema kesho?
Ndo maana yake Pasaka ndo yetu, kama mimi ndo Moses yetu, na sio wengi, wako wengi wana Simba ambao Pasaka ni yetu, akiwepo kakaangu Mwaisubila Bwigane. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yoyote Enoki. Kwa hiyo anajua kwamba Pasaka tunakuja kuifanyia katika jiji la Zanzibar. Yani ile Kristo Pasaka yetu yuko ndani ya Zanzibar.
Iishe vizuri ukiwa una ushindi.
Ndo maana yake, ndo jambo la heri, ndo tunahitajia wana Simba wengi. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, japo sitarajii tufanyie ukatili. Nachomuomba Mungu wetu atupe matokeo sahihi, turudi zetu Dar es Salaam tukiwa na hali iliyokuwa ya bashasha ya wana Simba, tuendeleze kufurahi, furaha endelee kuwepo, tuipe heshima nchi yetu, tuipe heshima Afrika Mashariki na Kati, na tumpe heshima mama yetu Samia Hassan Suluhu akishirikiana na Wazanzibari Dr. Hussein Mwinyi, mzee wa uchumi wa blue. Tumekuja kwake pasi na shaka, na anachotaka niwaibie siri ya wana Simba zangu. Asili ya neno Simba, baada ya Karume kuona kwa nini tunatumia neno hili la Sunderland asili ya Simba kina Mdoi na wenzake, Karume akamwambia bwana, tunaweza kweli, ninaweza kweli nikakusaidieni Simba muendeleze ujenzi wenu, japo ujenzi tayari ulikuwa tayari ushaendelea kipindi kile wakina mzee Matimbwa na kina mzee Mtika na wengine wengine akina Kilomoni katika kubeba matofali na nini kujenga timu yetu.
Na wengi hawajui.
Unajua Simba tuna slogan ya nguvu moja, wazee wetu wamejitahidi katika kupambania timu yetu, ujenzi umeendelea vizuri. Baadaye wakaona ujenzi tufanyeje, tumwite Karume aje atumalizie. Kuja kutaka kutumalizia kukaa hamna jinsi. Akamwambia bwana, badilisheni jina. Unajua Karume alikuwa na mtu mwenye misimamo. Wazee wetu akasema bwana, sisi tutajiita Simba. Akafarijika, na ndio maana utakuta Wazanzibari kama walikuwa waelewi hilo, nataka niwape faraja na wakae waelewe. Ile noti ya shilingi 2000 ukigeuza kuna mnyama Simba Sports, ukigeuza upande wa pili ndo kuna Ngome Kongwe ambayo inapatikana Zanzibar. Sarafu ya shilingi 200 kuna Karume mwenyewe, ukimgeuza ndo kuna wale Simba jike na Simba dume. Yani Wazanzibari ili neno Simba wanalipenda sana, na nategemea kabisa Wazanzibari wakina Jabu Hamisi na wengine wengine wataendelea kuisupport timu yetu. Turudi zetu Dar es Salaam tukifarijika. Na nachotaka kuambia technical bench pamoja na wachezaji wangu, hii mechi tuimalizie hapa hapa Zanzibar. Kule South Africa twende shopping tu.
Okay, mnaenda shopping.
Ndio maana yake. Yani namuomba sana Mungu game tuimalizie hapa. Tumewakosa goli 4. Amna kabisa, basi goli 3 zisiwe chini hapo. Tukienda South Africa kule, lakini kwa Simba hii ya ubaya ubwela, nje ndani na kupiga. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nayo. Na kama hivi kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba saa na technical bench kwa ujumla, asilimia kubwa wote wametoka katika jiji ambalo hii timu tunaocheza nayo South Africa naye ipo. Yaani wamekutana benyewe kwa benyewe. Kocha wetu anataka aendeleze rekodi yake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, na imani kabisa. Anawajua vizuri, wako Cape Town na yeye ndio asili yake ni Cape Town. Wakisema nitakushaya wena na kusema kunjani mani mfeto. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote. Na imani kikosi changu nakiamini mno. Nakiamini mno. Wana Simba na waamini mno. Naona kabisa boti za kuja huku Dar es Salaam Zitakuja kwa kasi ya ajabu kwa ajili ya kuwabeba wana Simba kuja huku Zanzibar. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote.
Bwana, nilikuwa nakuja huko, unavyotazama kikosi chako kikiwa kinacheza katika uwanja wa Amani, licha ya kukosa nyota kadhaa ambao Elie Mpanzu kwa mara ya kwanza anakanyaga pichi hii, unakiona kinaleta ushindani gani dhidi ya Stellenbosch ambaye tunawaona na tunaamini kwamba ni wagumu kufungika namna ambavyo wanacheza? Tumeona dhidi ya Zamalek
Wewe ndio unasema wagumu kufungika, unategemea umecheza na nani? Hamna mkate mgumu mbele ya chai. Chai yao ndo sisi Simba Sports. Hawa tuamini macho yao. Tumejipanga, tuko vizuri. Tuna vitu vyote katika football. Ukiangalia wachezaji wangu na vitu ambavyo vyote vilivyotimia, technical bench kwa ujumla, wana ball control, wana ball balance, wana ball food, wana ball brain, wana ball BB zimekamilika zote. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni, naona kabisa timu yangu inakwenda kufanya maajabu ambayo watu hawatotarajia. Na hichi kingine kinasaidia dua. Wana Simba huwa tunamweka sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi mbele. Kwa naona kabisa nikiangalia wana Simba wenzangu tulikotoka kule, dua zao na sala zao, hata Waoman wakina Said Sefu dua zao, wacha hivyo Atlanta Georgia kana Augusto Kabaraka, ukija hapa London wakina Hussein Alalei yao ndio usiseme. Yani ni watu ambao wanaendekeza sana dua kuliko kitu chochote pamoja na sala. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote. Ukija Dar es Salaam hapa, mzee wa kanzu nyeupe hapa, Hamis Kondo, yani huyo kanzu nyeupe ndo, yani huyo hana vazi lingine lolote, kanzu zake nyeupe tu, ana kanzu zaidi ya 70. Mzee Hamis Kondo. Kwa hiyo na imani kabisa. Na hata watani nao wapo baadhi ambao nao wanatuombea dua, akiwepo Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mbunge wa Chalinze, waziri wa kazi, ajira na ulemavu wa vijana. Yeye anapenda sana kuisupport timu yote ambayo inapambania mashindano ya nchi, na anachotaka ni wape waangalizi wa Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla.
na mmebaki peke yenu mnawakilisha
Ndio maana yake ukija Kenya, ukija Uganda, ukija siu Zambia, ukija kote hapa, akili na masikio na macho yao Mozambiki hapa, Mozambikiano kote huko, Angola, wote akili yao na macho yao yako kwa Simba Sports. Na huku kote sisi hatuna baya. Na mama yetu kama unavyomuona sasa akasogea sasa hivi, nafikiri juzi kati tulimuona hapa babu yake na Aziza, rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, anazunguka katika nchi zote zile kwa ujumbe wa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, anapeleka ujumbe wa amani na umoja na mshikamano na upendo kote, anawaambia njooni Tanzania mje uwekeze. Tanzania ndio kila kitu, Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo. Kama unavyoona mimi mzee wa mipasi milioni, upendo umesimama vivyo, na kama kesho Mungu atanijalia nikaamka salama, nikiingia Ngome Kongwe minara miwili Mtakatifu Joseph, nitatimiza miaka 12 na miezi 11 na Jumapili moja ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
miaka
12 na miezi 11 na Jumapili moja ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
hata kumisi Jumapili moja.
Na mikoani tukienda, nimezunguka karibu makanisa yote mikoani.
Bila shaka basi kila kanisa unalifahamu, kila mkoa.
Analijua vizuri yote, najua mingine nimeingia karibu mara 4, mingine mara 3, mingine mara 2. Kama Dodoma nimeingia ile kituo cha polisi mbele Paulo wa Msalaba nimeingia, Tanga Mama Teresa nimeingia kule, Kigoma ni Bikira Maria mchapakazi kule nimeingia. Ukija ukiangalia Mtwara watakatifu wote, Zambia tumeenda kucheza na Power Dynamos kule nimeingia watakatifu wote, Masala pale, juzi kati Tabora hapa nimeingia pale.
Ulienda Misri, kama ungefika kule Jumapili ingekukutia kule, ungetafuta kanisa.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Na kule Misri nilikwenda ilikuwa Jumatano. Ile ilikuwa Jumatano, lakini nilipata bahati kukutana na mtu mmoja alikuwa ananifuatilia. Nashukuru sana nyewe watu wa media. Watu wananifuatilia kumbe kutoka baadhi ya nchi mbalimbali. Yule jamaa yeye dhehebu lake ni ya Orthodox. Nikutana nao Misri. Yule jamaa anaitwa Atif. Alinikabidhi msalaba mmoja mkubwa sana wa dhehebu la Orthodox. Aliniona, akanipenda, tukasalimiana sana, bwana nakuonaga sana ma YouTube na nini. Nikafarijika, nikajua kumbe waandishi wa habari kazi yenu inaonekana. Kwa hili bwana, kwa kifupi na kupongezeni sana. Yani kuna kitu mpaka kukiongea ni na kishindwa jinsi. Na kupongezeni sana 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 media zote, vyombo vyote vya habari mmesababisha kwa kutumia gharama zangu mwenyewe nimekanyaga Misri. Na sikuenda mwenyewe kama mwenyewe, si unajua unaweza ukenda au umechukua kwa huyu kwa bwana nenda Misri. Na nikiangalia mimi jina langu ni Moses na asili ya Moses ni Misri. Nilifarijika sana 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 sana. Hii ni nyie vyombo vya habari mmenijenga, nimeheshimika, watu wananipenda kila napokwenda.
I say big up sana vyombo vyote vya habari, kiwe mwenyewe yenu Kibwigane, Kamarade nini Mwaisubila, kwa kweli nimefarijika sana sana. Nipo ndugu yenu balozi wa Grant. Nipo.
Goli ngapi kwa hiyo kesho unaziona pasi milioni ili mjihakikishie kwamba tunakwenda kutalii kule South Africa kama ulivyosema tunaenda umesema shopping.
Tunakwenda shopping, ma shopping na nini, kwenda kuchukua ma perfume manini yale wenyewe. South Africa kule. Ile South Africa unajua kwa ndugu zangu wengine wale wanapenda kuita ile ni Port du Sol, yani kusini, bandari ya kusini, Port du Sol. Kwa hiyo kama mimi napenda niende kule kama shopping. Na unajua wana Simba wana hamu ya kutembea. Ukiangalia ndugu zangu wengi, viongozi wangu wa Simba Sports, Murtaza Mangungu mwenyekiti anapenda twende South Africa kwenda kwenye shopping, mechi tuwe tumemaliza hapo. Na mzee wetu hata geti ya goli zetu ndo nilikuwa naelekea huko.
Sasa mnamaliza kwa goli ngapi? Okay.
Tukiwepo na mzee wetu akina mzee wetu wa Ubaya Ubwela, mzee Azim na wenzake wote. Aumo na dua zetu na sala zetu. Na kitu cha angalizo nachotaka niwaambie wana Simba Sports, unapotoa Mungu napo naye anakuwa anakuona. Unajua ile zaka ile ni jambo muhimu sana. Zaka ni sadaka, vile hata vikufilisi wewe kama una kiduka chako na duka lako na maendeleo yako, vile vitu muhimu sana. Basi kama una hela, damu unayo. Kesho nimepata taarifa maeneo hapa pa uwanja wa Amani kutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nachoomba wana Simba wenzangu, hata kama sio mwana Simba, kutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu. Nafikiri itakuwa asubuhi na mapema. Kuna eneo nafikiri watatangaziwa hapa hapa maeneo ya Msalaba Mwekundu hapa hapa Red Cross, watu wakachangie damu. Ukichangia damu nafikiri kuna chochote utapata kama jezi, kama sijui fulana na nini, chochote uchangie damu. Sasa ile itatusaidia nini wana Simba? Na imani hizo goli ulizouliza wewe tunaweza tukazipata 4. Mimi target yangu tukipata goli 4 hapo kidogo sasa ndo nitaona yes na kwenda shopping na mzigo ulionona kule Lao Silandi, Tutachange kabisa malandi landi, nitaenda naye dada yangu.
Okay, shukrani sana, mimi nikutakie kila laheri, mchezo mwema, tutakutana tena kesho.
Hapa moja pamoja, slogan yetu ile, usidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani.
Okay, shukrani.
Hapa pamoja.
Nimemka.